Ikhlasi ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo na kinyume chake ni riya. Kiko ndani ya moyo ni wewe ndio utayua peke yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo, bali insanu ala nafsihi basira, mtu mwenyewe ndo ayua. Haiwezekani mtu kawa huswali msikitini swala yenye khushui, swala ndefu, basi ukaonena kuwa uliofanya ni riya. Hakuna swala mzuri namna ile uliofanya mbele yetu, kwa sababu ni riya, ataka sisi tumuone kufanya kwa ajili asifiwe. La, haifai namna hiyo, kwa sababu wewe huyafungua moyo wake ukaangalia ndani ya moyo wake kuko namna gani. Saburia na ikhlas ni zitu ambazo ziko ndani ya moyo. Kisha kuna na kitu itwa ujubu. Ujubu ni kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini ikapita kwenye moyo wako kuangalia, mimi ndiyo niliofanya uzuri hapo hii, hakuna aliyefanya kama mimi. Kwa mfano, ukainuka usiku kuswali, basi ukapitisha kwenye moyo kuangalia watu wote walele isipokuwa mimi peke yangu ndio kuswali. Au ukahudhuria msikitini mapema alfajiri, ukaenda kuangalia watu wote walele majumbani, mimi peke yangu ndio nimekuja msikitini kuswali mapema. La, hiyo ndio ujubu, haifai pia. Yafaa ukifanya jambo lolote umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mwenye kuhukumu kama lile limepita ama halikupita, na wala usiwe na wasiwasi. Maanake ukiwa na wasiwasi, wasiwasi huletwa na shetani. Kwa hiyo ukaswali wewe ukawa na wasiwasi, swala yako haikubaliwa, ukaswali tena mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, kisha ndo pale ukizidisha kuwa na tabia kama hiyo, ndo kupekea kwa wewe kawa ni mtu wa wasiwasi. Kutawadha utawadhi mara tano, kuswali ukaswali mara nne. Kila unaposoma Qur'an ukisoma aya uiona kama haijasomeka, ukaanza tena mwanzo. Yote hayo ni mambo ambayo